Usalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale unaposikiliza. Leo Mungu ametupa neema. Tuna topic inasema maono au ndoto unapoiona zaidi ya mara moja, basi ina maana hizi kiroho na kibiblia. Lazima tujue ndoto ni mawasiliano ya Mungu kwa mwanadamu na maono pia, kwa njia ya picha au kwa njia ya sauti au kwa njia ya video au kwa njia ya alama, mkanda au kwa njia ya rangi na vitu tofauti tofauti au maumbo tofauti tofauti. Soma Hesabu 12:6, maandiko yanasema akiwepo nabii miongoni mwenu, Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono, lakini kwa Musa mtumishi wangu yeye ni mwaminifu, nitasema naye wazi wazi. Lakini pia kusoma Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko yanasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu ajali katika ndoto, katika maono, katika usingizi, unapomjia mtu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Sasa topic ya leo inasema hivi kwamba je, ndoto tunapoipata zaidi ya mara moja ina maana gani? Labda imejirudia mara mbili ndoto ile ile, au mara tatu au mara tano, Mungu anakuwa na maana gani? Na maana jibu ni kwamba Mungu anakuwa amelithibitisha, amelihakikisha jambo hilo kwamba litatokea. Ukisoma Mwanzo 41 mstari wa 32, maandiko ya matakatifu yanasema ndoto yako ilirudiwa mara mbili kwa mifano inayofanana kukuonesha kwamba Mungu ameamua naye atalitekeleza jambo hilo karibuni. Kwa hiyo cha pili inaonyesha kwamba jambo hilo litatimia karibuni, lakini pia inaonyesha Mungu amelithibitisha, lakini pia inaonyesha Mungu ameamua kulitekeleza. Sasa hiyo ni Mwanzo 41:32, kipindi kile Yusufu anamwambia Farao alipoota ndoto za wale ng'ombe walionona saba wakiwatafuna wale waliokonda wakiwatafuna walionona, lakini pia mabua yale yaliyo madhaifu yalipomeza yale yaliyo hai. Hii inaonyesha Mungu alikuwa anathibitisha neno lile na ili aweze kulifanyia kazi. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Ayubu ile 33:14 mpaka 16, maandiko yanasema Mungu, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Kwa hiyo tunaona mara ya kwanza, lakini pili anathibitisha hata muda mwingine mara tatu, hata na zaidi, mpaka aone kitu fulani umeweza kukijua na kukifanyia kazi. Kuna wengine tunaweza tuote kila wakati Mungu anatuonesha kwenye nyumba ya kijijini kwetu, nyumba ya kijijini kwetu, nyumba, au anaonesha sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, au shuleni, shuleni, shuleni. Sasa hayo ni mambo ambayo Mungu hatoacha kukuonesha. Ina maana anakuonesha sehemu ambako umefungiwa, uchawi ulipofanyika, au roho zinazokuvuta kusifanikiwe zinapotendeka, au unaweza kumwota mtu fulani kila wakati, labda anakupa chakula kila wakati, kila wakati, au unamuona mtu fulani kila wakati, kila wakati, kila wakati. Ina maana hapo, kumbuka, ni sehemu unahitaji kuombea. Au kama unaona kitu kizuri kila wakati, kila wakati, labda unaona matunda, kesho ukaona, ina maana Mungu ameachilia baraka. Kwa unapoombea, jua ni uhakika, ina maana Mungu anataka ulifanyie kazi, ulichukulie hatua. Kwa nini uchukue hatua? Kwa sababu bila kuchukulia hatua ndoto yako utapata changamoto, utapata madhara, utapata vikwazo. Kwa nini nasema hivyo? Mungu anapokuita au alipokuumba hapa duniani, ina maana ndani ya roho yako aliweka pia na roho wake ili akujulishe yale ya kupasayo kuyafanyia kazi. Na mwanadamu anaposhindwa kuyafanyia kazi, ina maana atapata madhara. Kwa nini atapata madhara? Soma kile kitabu cha Ayubu sura ya 33 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 30. Nataka nikusomee kwa haraka, alafu kuna vitu utaelewa na wewe kwa muda wako kitafuta hicho kitabu, kitakueleza ni nini kitakachotokea pale mtu Mungu anapomuonesha ndoto alafu asichukulie hatua na asichukulie maanani. Na maana ile ndoto itatokea. Kuna watu wengi waliota wanakufa walipoacha kufuatilia, kuchukua hatua, kuomba na kukanseli na kuzuia na kubadilisha mfumo wa maisha yao ili ampendeze Mungu. Leo wameangamia, wengine wamepata hasara, wengine wamelogwa, wengine wamefungwa, wengine wamekosa mwelekeo, wengine wamepata magonjwa hayo ambayo waliona ndotoni. Kwa hiyo usilete Kupuuza kwa aina yoyote. Unahitaji zaidi kuelewa, usiache kututafuta, lakini pia tuna vitabu ambavyo vimeeleza mambo mengi. Ayubu 33 mstari wa kwanza anakwambia, lakini Ayubu na kuomba. Tuanzie mstari wa 14 labda. Tuanzie mstari wa 14 ili tuwai. Mstari wa 14 Ayubu 33 inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara ya moja hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito unapowajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Unaona, yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni. Kwa hiyo Mungu anapokuonyesha ndoto, anataka uichukulie hatua ili nafsi yako isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Kuna wengine unaweza kuona unakatwa upanga kwenye ulimwengu wa roho. Kwa Mungu anakuambia usipochukua hatua stahiki kwenye ulimwengu wa roho na kuombea kile kitu, ina maana unashangaa upanga kweli unakuja kukupata au nafsi yako inaenda shimoni. Wengine wanakufa, wengine wanapata magonjwa, wengine wanapata maradhi. Mstari wa 19 anakuambia yeye hutia adabu kwa maumivu kitandani mwake na kwa mashindano yaendeayo daima mifupani mwake. Ndio maana yanakuwepo mashindano kwenye ulimwengu wa roho. Unashangaa maumivu, muda mwingine unashangaa una toka usingizini, moyo uko mbio, una hofu. Ni kwa sababu gani? Mungu anataka utoke, uchukue hatua ili usije ukaathirika. Mstari wa 19 na mstari wa 20 anakuambia hata roho yake huchukia chakula na nafsi yake huchukia nyama nzuri. Nyama ya mwili wake huliwa isionekane na mifupa yake isiyoonekana yatokea nje. Naam, nafsi yake inakaribia shimoni. Muda mwingine unaota ndoto kabisa unakaribia shimoni, au ndoto zile mbaya zote unazoziona, ina maana ni nafsi yako shetani anakuwa anataka kuiondoa, na uhai wako unakaribia waangamizi, wale watu ambao unakuta wanakupambanisha. Lakini mstari wa 23 anakuambia kwamba akiwepo malaika pamoja naye, mkalimani mmoja katika elfu. Akiwepo malaika pamoja naye, labda una malaika au mkalimani mmoja katika elfu, ili kumuonyesha binadamu hayo yampasayo. Ina maana muda mwingine Mungu amenipa neema kama jinsi alivyompa neema Daniel, ambaye alikuwa na elimu juu ya maono, alikuwa na elimu juu ya ndoto na mafunuo mbalimbali na maumbo ya siri mbalimbali. Na Mungu amenipa neema ya kuweza kupata elimu na ufahamu na maarifa na busara juu ya maono na juu ya ndoto. Na we Mungu ukimwomba, ina maana anaweza kufafanulia na anaweza kukupa hiyo neema na hiyo roho ya kuweza kuelewa maono na ndoto, ili uweze kujua namna ya kusaidia kutoka kwenye maangamizi. Ndio maana 24 anakuambia, je, ndipo amuoneapo rehema na kusema, mwokoe asishuke shimoni, mimi nimeona ukombozi. Kwa hiyo unapoombea ukatafsiriwa ile ndoto ukaifanyia kazi, hapo ndipo Mungu anakuonea rehema na kukusamehe na kukuokoa usishuke shimoni, na hapo ndipo unaona ukombozi. Mstari wa 25 anakuambia nyama ya mwili wake itakuwa laini kuliko ya mtoto na huzirudia siku za ujana wake. Kwa hiyo ukishaiombea, hapo ndipo unarudi kwenye, unarejeshwa ujana wako kama tai, kama nyama ya mtoto laini, unakuwa vizuri, unarudi kwenye uhalisia na udogo na utukufu wa Mungu, lakini pia siku zako zinarejezwa kama inavyosema kwenye kitabu cha Joeli 2 mstari wa 25 kwamba atarejeza siku zako zilizoliwa na tunutu, madumadu, parare na nzige. Ndo kama hivyo unapoombea ndoto ili shetani asikuangamize na nafsi yako isiangamie. 26 anakuambia yeye humwomba Mungu naye akamtakabaria hata uone uso wake kwa furaha. Unaona, naye humrejezea mtu haki yake. Na hapo ndipo unashangaa unarejezewa haki yako unapoomba. Humwomba Mungu naye akamtakabari na hata aone uso wake wa furaha, naye humrejezea mtu haki yake. Kwa hiyo mtu asipoomba, ina maana shetani anakudhurumu na unashangaa unaangamizwa hata na wachawi. Lakini unapoomba, ina maana Mungu anakurejezea haki yako kwa sababu anajua umemuita ili aonekane. Mungu anaweza kutokea kwenye maisha yetu pale tunapomuita. Ndio maana ukisoma Mathayo 7:7 anakuambia niite nami, ana Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu msiyojua. Kwamba lazima umuite ndipo atakuonesha hayo makubwa na magumu na usiyoyajua. Lakini pia Mathayo 7:7 ni mpaka umtafute, ubishe au muombe. Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata. Kwa hiyo lazima uombe. Tafuta utaona, ni lazima utafute. Bisha utafungula, ni lazima ubishe.
Lakini mstari wa 29 anakuambia yeye huimba mbele ya watu na kusema, mimi nimefanya dhambi na kuyapotosha hayo yaliyoelekea, wala sikulipizwa na jambo hilo. Muda mwingine ukishaombea unashangaa hata dhambi yako ile inasamehewa. Sasa unaweza kutamba, mbona nimetenda dhambi lakini hakuna baya lililonipata, lakini kumbe Mungu amekurehemu kwa sababu umeomba na ameweza kukurehemu. Mstari wa 28 anakuambia yeye ameikomboa nafsi yangu isiende shimoni. Unaanza kusema kweli Mungu ameikomboa nafsi yangu isiende shimoni na uhai wangu utazama mwanga. Tazama hayo yote ni Mungu. Unaona hayo yote, mstari wa 29 anakuambia tazama hayo yote ni Mungu anayeyafanya mara mbili, naam hata mara tatu kwa mtu, ili kurudisha roho yake itoke shimoni, ili atiwe mwanga kwa mwanga wa walio hai. Unaona, mwisho kabisa. Kwa hiyo haya ninayokuambia rafiki yangu, wengi wanasemaga oh, kuna ndoto za shetani, kuna ndoto si za mtu binafsi, sijui kuna ndoto za Mungu. Ndugu, ndoto zote zinatoka kwa Mungu. Ndio maana maandiko haya matakatifu yanasema, Ayubu 33:29 anakuambia tazama hayo yote ni Mungu anayeyafanya mara mbili, naam hata mara tatu kwa mtu. Kwa hiyo hata kama wote ndoto mbaya vipi, ina maana Mungu ndiye anayekuonesha ndoto. Sasa tofautisha mtu anayefanya kitendo na anayekuonesha ndoto. Shetani anaweza kuonesha kitendo cha kutaka kukuua, kukuchoma panga, kukuangamiza, lakini anayefunua hayo ni ndoto ambaye ni Mungu mwenyewe anafunua. Kwa hiyo ndoto ni kama yani ndoto tuseme ni kama darubini. Ndoto ni kama kamera ambayo inafichua, inaonesha kile kinachoendelea kwa siri. Sasa kinachoendelea kwa siri kwenye ulimwengu wako wa roho zinaweza ziwe ni baraka za Mungu, inaweza iwe Mungu anakuonesha kusudi lako, au inaweza kuwa inaonesha adui anayetaka kukuangamiza. Lakini hayo yote Mungu anakufunulia kwenye maisha yako, ili kama ni mazuri uyaombee yatimie, kama ni mabaya uyabatilishe yasitimie, ili ndo mazuri yatimie. Kwa lengo la ndoto Mungu kukuonesha aidha kama ni nzuri au ni hatima au ni baraka, ina maana uombee ili Mungu atimize lile jambo. Lakini kama ni mambo mabaya, unaona mashambulizi au vita au mambo mabaya yanataka kukukuta, Mungu anataka ubatilishe ile mipango ya adui kwa kusimamia neno lake, ili basi uweze kurejeshwa afya yako, uzima wako, nafsi yako isije ikaenda shimoni, kama Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 30 inavyosema. Irudie hii Ayubu, uisome zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, uitafakari, uone jinsi Mungu anavyofanya jambo na anavyotupenda. Kama hujaokoka rafiki yangu, hakikisha unaokoka. Wewe haijalishi ni Muislamu, ni Mkristo, ni mtu gani, Mungu atakuotesha ndoto. Tunaona Abimeleki, Mungu anamuotesha ndoto, anamuonya. Tunaona wale mamajusi, Mungu anaotesha ndoto, anawaonya. Tunaona yule Farao, Mungu anamuotesha ndoto, anamuonya. Kwa hiyo watu wengi tunamuona Labani anamuotesha ndoto, anamuonya, ila simdhuru Yakobo. Kwa hiyo hata adui Mungu anaweza kumuotesha ndoto. Tunapotengeneza uhusiano wetu na Mungu vizuri na tukampokea Kristo, tukaacha kupotea kwenye imani, ndugu, tutaweza kuona mambo makubwa yakitokea kwenye maisha yetu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho haya, maana si mafundisho yangu, bali Roho wa Mungu ndiye anayeniongoza ili nikufundishe. Mimi mafundisho haya sio ya kwangu, wala mimi sina hiyo akili, bali Roho Mtakatifu ndo anayenipa hekima, akili, ufahamu na maarifa na nini cha kukufundisha ili Mungu ajitukuze kwenye maisha yako. Nawapenda in Jesus name. Kama hujaokoka, hujampokea Kristo, tamka sala hii. Sema, E Bwana wangu Yesu Kristo, leo nakiri kwa kinywa changu kwamba wewe ni Bwana. Naamini moyoni mwangu kwamba Bwana Yesu Kristo alikufufua kutoka wafu. Sasa leo naomba unisamee dhambi zangu zote. Naomba uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Naomba uniondoe kwenye kitabu cha ukomo, cha hukumu, kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yangu. Nakupenda sana baba yangu. Nakupenda sana rafiki yangu Bwana wangu Yesu Kristo. Nakupenda sana rafiki yangu Roho Mtakatifu. Asante kwa kuniokoa na kunisamehe dhambi zangu na kunitoa mautini. Amen. Baada ya sala hiyo, wewe amini umeokoka, basi usiache kutafuta sehemu ukabatizwa, lakini pia unaweza kuja madhabahuni pia tukakubatiza Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam. Mamilioni ya watu wameona mkono wa Bwana, na wewe unaweza kufanya jambo ukachukua hatua kwenye maisha yako.
Lakini pia usiache kufuatilia vitabu, ushauri, kulike, kushare, kucomment. Unapo share au unapohusika kwa namna yoyote kuhubiri Injili na kueneza Injili, Mungu atakulipa na utapata thawabu. Lakini pia unapojitoa ili tuweze kufanya mambo makubwa zaidi na kuzidi kueneza Injili ndani na nje ya Tanzania, ina maana Mungu atakupa neema isiyo ya kawaida na atakubariki. Mamilioni ya watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu wamebarikiwa. Mamilioni ya watu ambao wamesapoti huduma hii wamebarikiwa. Mamilioni ya watu ambao wapo tayari kujitoa kwa ajili ya kazi hii ya Mungu, Mungu ameachilia neema. Maana maandiko yanasema angalau atakayeweza kumpa kikombe cha maji yule aliye mwanafunzi wake wangu, huyo hatokosa thawabu. Mimi nakwambia, unaposapoti huduma hii Mungu atakubariki. Usiache kufuatilia, usiache kulike, kushare, kucomment kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana wa majeshi. Asante.